Hiki ni kipindi cha tetesi mbalimbali za usajili, lakini pia ni kipindi ambacho vilabu mbalimbali vinaachana na wachezaji ili waweze kuingiza maingizo mapya hasa nchini Tanzania. Thank you ndio inayo trendi kweli kweli. Hivyo basi katika klabu ya Simba kuna baadhi ya wachezaji wameweza kuwaacha, lakini pia kuna wachezaji wapya ambao wanatakikana kuweza kujiunga na klabu ya Simba. Lakini kama umeweza kutazama vizuri katika klabu ya Simba, wameweza kuacha wachezaji wengi wa ndani kuliko hata wachezaji ambao wanatoka nje. Na kutajia listi ya wachezaji ambao wanatoka nje ambao mpaka hivi sasa siku ya Jumamosi tarehe 24 ya mwezi wa 6 mwaka 2023 wapo katika klabu ya Simba. Namba 1 ni Peter Banda. Huyu ni mchezaji ambaye mpaka hivi sasa ninapozungumza na wewe bado yupo katika klabu ya Simba. Pape Ousmane Sakho yupo katika klabu ya Simba, ni mchezaji wa pili. Joash Onyango ni mchezaji namba 3. Jean Baleke ni mchezaji namba 4. Clatous Chota Chama ni mchezaji namba 5. Henock Inonga Baka ni mchezaji namba 6. Ismail Sawadogo ni mchezaji namba 7. Moses Phiri mchezaji namba 8. Sadio Kanouté mchezaji namba 9, pamoja na Saido Ntibazonkiza ama Saidi Ntibazonkiza ni mchezaji namba 10. Ukitazama hapo utaweza kugundua klabu ya Simba imeweza kuacha wachezaji wa kigeni takribani wawili. Hivyo basi katika ligi kuu nchini Tanzania, katika klabu yoyote ile, kiwango cha kusajili wachezaji wa kigeni wasizidi 12, kwa maana kwamba wanaanzia 12 na kushuka chini. Lakini Simba mpaka hivi sasa katika kikosi chao wana wachezaji 10 ambao ni wa kigeni, lakini pia wanataka wachezaji kutoka nje, kwa maana kwamba itabidi ipunguze baadhi ya wachezaji ili iweze kuingiza maingizo mapya. Katika orodha hii ya wachezaji 10, tuanze kuchambua mchezaji mmoja mmoja ili tuweze kusaidia pengine hata uongozi wa klabu ya Simba uwapunguze kina nani ili iweze kuingiza maingizo mapya. Tuanze na Peter Banda. Huyu ni mchezaji ambaye anapata majeruhi mara kwa mara na pengine klabu ya Simba itakuwa imeweza kulifahamu hilo, na isitoshe inaweza ikawa yupo katika orodha ya wachezaji ambao watapewa thank you ili nafasi yake waweze kuingia wachezaji wengine. Pape Sakho ni miongoni mwa mchezaji hodari na mchezaji bora na aliweza kuisaidia Simba katika nyakati tofauti tofauti, lakini sijajua katika upande wa uongozi wao watamchukuliaje. Lakini pia mtazamaji, unaweza kaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment, Sakho abaki ama ende. Joash Onyango ni miongoni mwa mchezaji ambaye ameweza kucheza Simba katika vipindi vizuri na vibaya na ameweza kupitia mengi, na ni mchezaji ambaye anafahamu mbivu na chungu za Simba. Hivyo ni miongoni mwa mchezaji ambaye atakuwa katika rada za kuweza kuondoka ama aweze kusalia. Mtazamaji, unaweza ukaandika mtazamo wako hapo. Lakini huyu Jean Baleke ni mchezaji ambaye amekuja kwa mkopo katika klabu ya Simba na anafahamu mashabiki hawawezi kukubali Jean Baleke aweze kuondoka katika klabu ya Simba kulingana na ubora ambao ako nao. Kwa hivyo pengine Baleke ataendelea kusalia katika klabu ya Simba mpaka mkataba wake wa mkopo utakapoisha, msimu mpya utakapokuwa kati kati. Lakini Clatous Chota Chama huyu anatambulika kwamba ni kipenzi cha wanasimba, unaweza ukasema ni last born wa klabu ya Simba na wanasimba wanampenda. Suala la kuondoka katika klabu ya Simba pengine likawa gumu kweli kweli. Lakini pia Henock Inonga ni miongoni mwa mchezaji ambaye anapendwa zaidi na mashabiki wa klabu ya Simba, wakikubali the way anavyocheza, ukabaji wake, kutuliza mashambulizi, Henock Inonga anaweza kulifanya hilo. Ismail Sawadogo ni miongoni mwa mchezaji ambaye anazungumzwa sana na mashabiki wa klabu ya Simba katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Inawezekanaje mpaka hivi sasa yupo katika klabu ya Simba? Ilipaswa aondoke. Moses Phiri miongoni mwa mchezaji pendwa katika mashabiki wa Simba, lakini hivi sasa hana wakati mzuri na pengine anaweza kuondoka ama akaweza kusalia. Na Sadio Kanouté, bila kusahau Saido Ntibazonkiza, ni wachezaji ambao kimsingi Simba hawawezi kuwaacha. Nikukumbushe tu ya kwamba ukitazama orodha hii unaweza kubaini kuwa kuna wachezaji watano ama sita ambao ni muhimu kweli kweli, klabu ya Simba haiwezi kuacha, lakini kuna baadhi Simba itaweza kuacha. Mtazamaji, unaweza ukaandika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment.
Ili klabu ya Simba iweze kufanikiwa zaidi, inahitaji maingizo mapya na wachezaji baadhi waweze kuwapunguza. Sasa basi, unaweza ukatazama orodha ya wachezaji hawa kwa maana kwamba Peter Banda, Pape Sakho, Joshua Onyango, Jean Baleke, Chama, Henock Inonga, Ismail Sawadogo, Moses Phiri, Sadio Kanouté. Nani ambaye anatakikana kuweza kuondoka? At least wachezaji watatu mpaka wanne ili yaje maingizo mapya, kwa sababu wachezaji katika ligi kuu nchini Tanzania wanatakiwa kuwa wachezaji 12 na wachezaji ambao wanatakiwa kuanza wa kigeni ni wachezaji 8. Kwa hivyo kocha yoyote yule hatakiwi kuzidisha wachezaji zaidi ya 8, na hao ndio wachezaji ambao wameweza kusalia mpaka hii leo tarehe 24 siku ya Jumamosi mwaka 2023, na pengine kuna thank you zingine zitatokea katika orodha hii, lakini mtazamaji unaweza kaandika mtazamo wako kuhusiana na orodha hii, nani abaki na nani aende. Unaweza kawa umeisaidia klabu ya Simba kujua nani aweze kusalia na mwingine aende, ili wengine wapya waje na kuweza kuongeza nguvu katika klabu ya Simba. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaandika hapo maoni yako katika sehemu ya comment, lakini pia nikukumbushe tu ya kwamba katika klabu ya Simba kuna usajili mkubwa unakwenda kufanyika na wachezaji mbalimbali wa kimataifa wataweza kujiunga na klabu ya Simba ili kuweza kuongeza nguvu. Miongoni mwa mchezaji ambaye tayari ameshakwisha kumwaga wino katika klabu ya Simba ni mwamba kweli kweli, Leandre Willy Essomba Onana, miongoni mwa mchezaji bora pale nchini Rwanda katika ligi kuu ya Rwanda, alipachika mabao 15, kwa hivyo mhusika katika mabao 25, na klabu ya Simba imeshaweza kumsajili kwa mkataba wa miaka 2. Ni jambo tu la kusubiri atambulishwe, na ana umri wa miaka 23, ni raia wa Cameroon, alikuwa akikipiga katika klabu ya Rayon Sports. Inaonyesha ni jinsi gani Simba wanazingatia quality ya mchezaji, kwa sababu tukimtazama Leandre Essomba Onana ni mchezaji ambaye ana quality kubwa kweli kweli, lakini uzoefu katika michuano ya kimataifa hana. Ataupatia katika klabu ya Simba mchezaji ambaye anaweza kukupa kuanzia mchango wa mabao 10 na kuendelea. Huyo ni mchezaji, haijalishi msimu utamkubali ama utamkataa, kwa sababu mchezaji ambaye anahusika katika mabao 10 na zaidi habatishi, analijua vizuri boli. Niandikie hapo orodha ya wachezaji wako ambao unahisi wataweza kuondoka, lakini pia pengine unapenda Simba waweze kuwasajili, andika hapo. Na kama hujaweza kuona orodha ya wachezaji ambao watasajiliwa na klabu ya Simba, angalia hapa hapa Best TV, ipo video ambao tumeshaweza kukuwekea, utawaona wachezaji ambao watasajiliwa na klabu ya Simba na wengine ambao wamesajiliwa. Tazama hapa hapa Best TV, utaona video hiyo tumesha kuwekea.